Yes, ni aje ni aje, I hope uko poa. Kupitia show iliyofanyika tarehe 10 Disemba ya Harmonize pale Kendwa katika visiwa vya Zanzibar, imethibitishwa kabisa rasmi kwamba Harmonize hayupo tena kwenye mahusiano na Kajala. Ni rasmi kabisa, wameachana. Yani, na hii kikweli imekuwa ni exclusive sana, ni imetrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba Kajala ameachwa na Harmonize, yani Harmonize ndiye amemwacha Kajala, na wengi wamekaa upande wa Harmonize, yani comments nyingi mtandaoni na wadau wako upande wa Harmonize, ikidaiwa kwamba Kajala na Paula, yani mwanae, hawa wote ni wanajanja janja nyingi, yani ni matapeli sana. Lakini mmoja kati ya watu ambao wamekaa upande wa Harmonize kuhusiana na mahusiano haya Kajala alivyoachika, mmoja kati yao ni Baba Levo. Baba Levo kupitia Instagram pia aliposti hapa, kuna picha ambayo imeandikwa hata kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, nasimama na Kilandage, wale mademu ni wezi na matapeli, afu akamalizia na emoji ya kucheka. Hapa Kilandage anamzungumzia huyu ni Harmonize, kwa maana yake anasema kwamba yeye anasimama na Harmonize, yani yuko upande ule, ikimaanisha kwamba Kajala na mtoto wake wale ni matapeli. Lakini hapa chini kuna comment ya Kajala, alicomment kupitia Instagram pale ambapo aliposti Baba Levo. Sasa hapa chini anasema kwamba nahisi wanakupumulia hakutoshi, unataka nikuongezee wengine kenge wewe. Yani hapa Kajala amekasirika sana mpaka amemalizia na kenge wewe. Tunazoea kuona kwamba kila mahara ambapo anakuwa Harmonize basi Kajala naye anakuwepo. Inakuwa ni ngumu sana kumkosa Kajala pale ambapo Harmonize anakuwa, lakini yes, rasmi kabisa yuko peke yake na ameenda kuperform show peke yake. Harmonize saizi hayupo kwenye mahusiano na aliyekuwa mchumba wake Kajala. Kwa taarifa nyingi zaidi tembelea peji zetu za Facebook na Instagram kama EMP Digital. Kama ni mara yako ya kwanza, fanya kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.